Ligi wa Simba Sports mnafanikiwa kupata ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Coastal Union katika uwanja wa Uhuru. Umepokeaje matokeo haya kwanza?
Mimi napenda kusema kwamba matokeo ya leo tumeyapokea vizuri sana kwa ushindi tuliopata wa mabao matatu, sio ushindi mdogo, ni ushindi mzuri. Pia tumecheza mpira mkubwa sana na pia tumeona mchezaji wetu Jean Othos Baleke akipiga hat-trick na kuweza kuondoka na mpira. Mimi nadhani ni jambo ambalo kila mwana Simba amefurahi, lakini pia nipende kusema kwamba injury ya Henock Inonga kidogo ilipunguza ile hali na morali ya mchezo, maana kila mchezaji naona alisononeka kwa tukio lile, lakini kwa kuwa lilitokea kipindi ambacho Simba ameshapata matokeo haikuweza kuasili. Lakini ndio maana napenda kusema namuomba Mwenyezi Mungu amjalie mchezaji wetu injury aliyoipata isije kuwa kubwa, aweze kurecover kwa haraka, aendelee kuja kupambana na majukumu yake katika timu yetu. Lakini ukizungumzia mchezo wa leo, tumecheza mchezo mzuri, tumepata matokeo mazuri na kila mwana Simba aliyokuja uwanjani kuona timu yake inashinda amefurahi kwa ushindi wa leo.
Mmepata magoli matatu katika kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili Coastal wakiwa pungufu hamjapata goli hata moja. Nadhani mlikuwa mnastahili kupata magoli mengine, na kama hivyo kitu gani kimewafelisha?
Ndio maana nikapenda kusema kwamba injury ya Henock Inonga ilipunguza ile hali na morali kwa wachezaji. Lakini leo tuliamka na vibe la kuweza kumpiga mtu hata bao 7. Lakini hata hivyo ile morali ulivyoshuka kwa tukio lile, lakini nadhani haikuasili sana, na ndio maana umeona kipindi cha pili hamna hatari yoyote iliyopigwa golini kwetu. Haizidi haipungui, tulimiliki sana mpira, tumefika sana langoni kwao, lakini kuna baadhi hatukupata mabao. Lakini mimi napenda kushukuru, tumemiliki mpira, tumecheza mpira mwingi, tumepata mabao matatu. Ndio lengo la kuja uwanjani kama mashabiki, na timu imekuja kutafuta ushindi na tumepata ushindi, ushindi mnono. Mimi nasema tunashukuru kwa hilo, tunajipanga kwa game zijazo. Niwaambie wana Simba, Power Dynamo anakuja kufa chamanzi, tunaingia hatua ya makundi.
Ushindi huu una maana gani katika ligi na pia kuelekea game ya marudiano na Power Dynamos?
Katika ligi ni mbio za kwenda kuchukua ubingwa wa NBC Premier League. Nadhani mwaka huu tumejipanga vizuri zaidi kuchukua ubingwa tena ikiwezekana mapema sana. Kwa hiyo nadhani hizi ni mbio za kwenda kuifanya Simba kuwa bingwa ya NBC Premier League 2023, 2024, lakini pia tuna mashindano makubwa ya CAF Champions League, ya Africa Super League, tuna mashindano ya FA, lakini mimi nadhani kwamba tumejipanga katika kila mashindano kuona Simba inafanya vizuri na kuweza kuchukua ubingwa wa NBC. Nadhani nina imani na hilo, na uongozi bora na kikosi bora, pia na benchi la ufundi lililosheheni maprofesa. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba ni swala la muda, Simba itakuwa bora, ambapo itakuja kuwa bora sana hapa Afrika. Yes.
Game iliyopita kipa wenu Ayub alifanya kosa ambalo watu wengi liliwaumiza, lakini leo mwalimu kamwamini kamwanzisha. Hii ina maana gani na wewe umemwonaje kwa jinsi alivyocheza kwenye game ya leo?
Mimi nadhani makosa kwa goalkeeper yanatokea tu, yani sio goalkeeper Ayubu tu. Yani ile inatokea kwa kipa yoyote, ndio maana yani ile mimi naweza kusema kama ajali. Kuna watu wanadondosha mabasi na wanaua, lakini mwisho wa picha tunawaona wanaendesha tena magari. Kwa hiyo tukio lilomtokea Ayubu kule mjini Ndola nchini Zambia la kufungwa goli na Power Dynamos, siwezi kuita ni goli la kizembe. Ni mchezaji ambaye alipiga kulenga goli na golikipa wetu alifungwa. Kwa hiyo siwezi kuhesabu kuwa ni goli la kizembe, nasema alifungwa kama ilikuwa ni makosa na yeye mwenyewe amejutia, lakini na imani kwamba Ayubu ni golikipa bora sana ambaye wana Simba tutulie tuje kuona mambo yake. Ana vitu vingi sana, na ndio maana uongozi wa Simba ukaenda katika mabingwa wa ligi ya Morocco na kuweza kumchukua Ayubu kuja kuitumikia Simba. Nadhani ni golikipa mzuri sana, isiwe mashabiki wenyewe tukamtoa mchezoni. Tumpe moyo, tumpe support, tuna kipa mzuri, tutarajie makubwa sana kutoka kwake.